Thamani yake. Hapana. Unaanza huo mgogoro unaendelea kutofautiana kitu katika thamani, lakini pia katika hisia. Kama uheshimu hisia za mwenzio au utaleta hisia ambazo haziendani, au hisia yako na kwangu kwa tofauti, au kila mtu akataka kuionyesha au kuidhihirisha hisia yake, mgogoro utatokea. Lakini pia mtazamo, uwe na mtazamo wake juu ya jambo hili, lakini mwingine ana mtazamo wake juu ya jambo lingine. Hili linafaa, hili halifai, hili linafaa, hili halifai. Pande mbili, mgogoro unatokea. Lakini pia pamoja na vitu vingine, viko vitu vingi sana ambavyo vinatuunganisha uhusiano wetu. Viko vitu tusipokubaliana tukatofautiana, tunatokea migogoro. Lakini tujue mgogoro si kwamba inafaa haifai, hapana. Mgogoro ni zaidi ya hapo. Itokea hapo tunasema tumetofautiana, hatukuelewana. Lakini tunaposema mgogoro, mgogoro umevuka mipaka ya kutoelewana na kutofautiana. Yaani ni yale ambayo mpaka ishatokea na hali ya kutishiana kwa namna moja au nyingine. Ukatishiwa kwa ukweli au ukaambiwa bwana moja mbili tatu, lakini kuna hali fulani ya kitisho. Nyakati hizo ndio migogoro hutokea. Sasa hebu turudi katika taasisi. Tuchukulie mfano taasisi tuliokuwepo hapa sasa, BAKWATA. Hebu tujaribu kuvichungulia baadhi ya migogoro na suluhu zake. Wale virejee, kwa sababu sitaongea kila kitu, vingine ni tofauti, tutapita tu kwa haraka. Vitabu vimefika hapa, wale ambao wanahitaji vitabu watakuchukua kwa ajili ya reference. Hii vitu tumevielezea huko. Sasa vyanzo vya migogoro ndani ya taasisi na suluhu zake. Hebu tuache hizo nyingine, taasisi nyingine zote, hebu tuangalie taasisi yetu hii hapa inayotuunganisha. Vipi? Kunakuwa na mgawanyiko mbaya wa madaraka. Katiba imezungumzwa hapa, msemaji mkuu ni imamu, lakini mwingine akataka kuingilia kazi ya imamu. Mgawanyo upo, lakini sasa yeye analazimisha ule mgawanyo uende vibaya. Sasa achana kwa hii migawanyo ya madaraka ambayo tayari ishatengenezwa. Kila siku tunaunda kamati huko, tunapungua kamati sijui ya nini ya nini ya nini. Sasa wewe unaunda kamati, endapo zile kamati ukazipa migawanyo isiyo sawa, migawanyo isiyo ya kimaadili ya kiuongozi, ukaweka mgawanyo mbaya wa madaraka, lazima mgogoro uibuke. Mawasiliano hafifu. Sasa ikatokea jambo ukalifanya, alafu labda kiongozi wako akakasirika, lakini umefanya kwa kheri. Sasa si ungeniambia? Huenda kuna kitu kabla ya kufanya, kuna maelekezo mengine ulibadili ili upatiwe, lakini ukaamua ulifanye ile. Sasa naweza ukazidisha au ukapunguza au ilikuwepo kupangwa, lakini tayari huko limeshakatwa, halitakiwi tena kufanya. Lakini wewe ukifanya mawasiliano na uongozi wako, ile jambo litafanyaje? Sasa tushukuru Mungu, jambo liwe dogo, lakini jambo likiwa kubwa ni hatari. Mfano, msafara wa rais, trafiki wameipanga barabarani, inafahamika kabisa kwamba rais kutoka airport ataenda sehemu fulani, ataenda sehemu fulani, ataenda sehemu fulani. Sasa zile sehemu zote lazima ziwe na mawasiliano, kama ndio amefika, amefanya hivi. Sasa sehemu moja ikosa mawasiliano, mara rais huyo amefika, hamjajipanga. Rais kaondoka, barabara kamtumbua mtu kulingana na kile kitu alichokifanya, kulingana na mawasiliano yalikuwa mazuri, unazuka mgogoro.
Mbona mkutuambia? Tulishapanga. Mengine yanaanzia yanaendelea hapo. Lakini tafsiri ya mambo na mapenzi binafsi, kuna vitu vipo na vingine vina tafsiri ambayo inalenga kitu fulani, lakini mtu kwa mujibu wa tamaa zake anatafsiri tofauti. Hivyo basi yeye akafanya tofauti na jinsi malengo yalivyo. Tukirejea hata katika aya za mwanzo, nafikiri kama aya ya 4 hivi, Sura Al-Imran, kuna wengine katika hizi aya wanapozitafsiri wanatafsiri katika, kuna aya ziko tata, si ndio? Mutashabia na aya gani nyingine? Kama lakini wanapofuru zile aya zenye utata wanazitafsiri tofauti, lakini hawana ule uwezo wa kutafsiri mapenzi binafsi. Umeona? Wanaweka mgogoro na Allah, si ndio? Lakini kuna vitu vingine, kwa mfano zipo katiba inasema katika katiba, unajua katiba hizi zimepangwa kwa kurejea. Neno moja unaweza usielewe maana yake, lakini maana yake ipo katika ibara nyingine. Inawezekana tu ikaonekana kwamba aya inasema kama kiongozi atakavyoona inafaa. Sasa hiyo neno hiyo atakavyoona inafaa, kiongozi atatafsiri kwa mujibu wa mapenzi yake binafsi. Akitafsiri hivyo kama kuangalia kule inapo, kumbe itakavyoona inafaa hapa kwa mujibu wa sheria na kanuni za dini ya Kiislamu, lakini ya kuangalia akaenda tofauti. Sasa lazima migogoro itatokea. Lakini umiliki na nani mwenye umilikaji, hicho ni chanzo kikubwa cha migogoro. Ni ya kwetu, si ya kwetu, ni ya wana Mwanza, ni wageni tu hapa, hii ya Waislamu. Sasa nani mmiliki? Kama umiliki haujawekwa sawa kwa mambo, basi migogoro itatokea. Mifano tunayo mashehe, si ndivyo? Mjengo wa msikiti au shule, Waislamu wanajua ni shule ya Waislamu, lakini wengine wanasema hii ni shule ya taasisi, nani mmiliki? Na ya kwetu tumejenga wote, tumejenga, lakini mmekuja tu kujitolea mpate thawabu kwa Allah. Hakuna, sisi tumejitolea, lakini ni ya kwetu. Ugomvi. Lakini kiburi, kutaka ukubwa, heshima au kutaka ufahari, hicho ni chanzo. Na huu ni ugonjwa shehe. Kiburi ni ugonjwa. Kama kwa malaria hivi. Maradhi ya kiburi. Lakini ukinzani kwa watendaji, kila mtu anataka kuwa mshindi katika jambo fulani, wakati nyinyi wote jambo mnaloendea kwa mujibu wa kulifanikisha hilo swala. Sasa bora tushindane katika kheri, lakini mashindano mengine si ya katika kheri. Mwingine anataka kufanya tu kitu fulani kwa ajili ya kupata sifa. Miongoni mwa vyanzo vya migogoro ndani ya taasisi. Pia kingine, kutokukubali mabadiliko yanayolenga maboresho katika taasisi. Taasisi ipo inafanya kazi siku zote. Kama tuulizane, hivi BAKWATA ya mwaka 1980 na hali ilivyokuwepo kipindi kile ni sawa na BAKWATA ya mwaka 2019? Hapana. Kuna mabadiliko yanatokea ya nchi, hivyo taasisi nazo inabidi zibadilike, zipate maboresho ili ziweze kuendana na mabadiliko ya nchi na nyakati, kwa sababu inahudumia watu ambao watu wako katika nyakati. Sasa boresho linapotaka kufanyika, mwingine anasema hili boresho si sahihi, tufanye hili. Nasema hii boresho si la Mwanza, hili la Kagera.